Mheshimiwa PCS, National Speaker, Mstahiki Governor, all protocols observed. Mimi ndio Kivishi. Mimi ndio Kivishi. Mimi nitakuwa mfupi wa maneno kwa sababu ya jua ama mvua. Kwanza kabla sijanena, niko na wenzangu hapa ambao ni MCAs wakiongozwa na Leader of Minority Mheshimiwa David Ndakwa. Nimeambiwa kwa sababu ya wakati wasimame tu wa wave mahali ambapo wako. MCAs tafadhali. Asante. Tutaenda na hii programu haraka kwa sababu ya muda. Viongozi wako hapa wa serikali kuu, kwa hivyo tutakimbiza hii program. Mimi kama MCA wa Manda Shivanga ndasasio luka prasi nendo Luswahili namwe kariena vashere mirembe mirembe mirembe. Hebu salamu za mwisho za mwenda zake tuone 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 tuone. Abantu abakaprasi mirembe, watu wa Manda Shivanga, abantu be Malava, oh khutufie khukhole shina khutufie muyanza ita na abashere babe bakhabano babili ita wameongea vizuri kuhusu bwana yao, na mimi sijasikia mama hata mmoja kwa hawa ameongea siasa. Sijasikia mmoja wa hawa mama akisema kulikuwa na wakini. Mimi langu kama kiongozi wa mashinani hapa chini na kama kiongozi wa Manda Shivanga, ningependa kwa moyo mkunjufu, moyo wa imani kusema kwamba tuheshimu matanga ya mwenda zake. Kwa nini? Mmesikia wamama bibi zake wakisema huyu mwenda zake alikuwa mtu mpole, alikuwa mtu kazi yake ni kusmile, hakuwa anapiga kelele, alikuwa anaomba kura kwa utulivu. Abasakhulu nende abashere abatobo na vijana abatobo batufie, fwesi Manda Shivanga hutufie. Malava kwa jumla imepoteza. Ile kitu tutafanya ya maana sana hapa ni kujua kuwa hii familia inaachwa namna gani. Huyu mama ambaye amezaa mheshimiwa mwenda zake, Mheshimiwa Andanje, ni mama ambaye amekuwa mama sasa wa umri. Viongozi ambao mko hapa, tujue tunaachaje huyu mama, badala ya kupiga siasa ya kugawanya familia, badala ya kupiga siasa ya kusema kwa nini hao wazee abatobo, vijana abatobo, yaani wale wa hiyo clan ambayo imezaa mwenda zake, wao wamekubali na wanasema kama kuwa bahati mbaya kuna mtu ambaye alihusika, wamemwachia Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ndio anajua siku za kuishi duniani. Mungu ndiye anajua siku za mtu kutoka duniani. Wewe kama binadamu hujui siku yako. Kwa hivyo wewe norobola nola kaya pima olala kaya oriena, because Nyasaye ndio umanyire, na kazi ya Mungu haina tashwishi. Halo, bandu ba Malava mirembe. Watu wa Malava wamepoteza, watu wa UDA wamepoteza, watu wa serikali wamepoteza. Maana yake katika hawa viongozi ambao walikuwa wamesimama, karibu viongozi 6 kwa UDA, ilikuwa ni wafike mahali wapigwe msasa, yaani nomination, na huyo mmoja wao akiwa ni marehemu ambaye amelala hapa. Bahati mbaya amepoteza maisha yake. Na mimi nazidi kuwarai wanasiasa ambao tunatumia mitandao tukieneza uvumi, tukitaka kujipiga kifua na kueneza adhima yetu ya siasa, kupropel siasa yetu iende mbele, tukitumia matanga, huyo shetani afanye nini? Shetani yokhwitsa mumasika bari sasa onya khupa siasa kholesha bari iwe niwe unajolanga ola bandu balayanzanga sana, ati kwa sababu unataka kutumia kifo ya mtu upige siasa. Oh, kwa nini? Oh, kwa nini? Na bibi zake, mama yake, ile kitu ameomba ni mao. Yaani we mwanasiasa ubirre mayuwe, ewe ubirre baba babe abatobo bano, ewe ubirre abana babe mude khabana balaka shindu. Mimi sitaenda mengi, nataka tu kuomba vitu kadhaa kama MCA wa hapa. Prime Cabinet Secretary uko hapa, Hii shule ambayo tuko hapa iko na uhaba wa kiwanja. Hii secondary school unaona hapa, hii Manda, Prime Cabinet Secretary na Honorable Wetangula yuko hapa, Speaker wa National Assembly. Omanye bari omucheni yetsa okhola shina, paka okhole shina, esabe namwe ndeshe khusaba, esabe namwe ndeshe khusaba, esabe ita bas khube nende obukhongano. Prime Cabinet Secretary, hii shule unaona hapa haina hata uwanja. Hii uwanja unaona hapa tunatumia kwa hii matanga ni uwanja wa primary school. Hii secondary school pale wamejenga hiyo mijengo ndio imefika. Bahati mzuri kidogo Mheshimiwa Faruku amekuwa hapa akatupatia kitu kidogo, analeta kitu kidogo, si aje tupata, analeta kitu kidogo tusogeze kama half eka. Naomba tu mheshimiwa, kwa sababu hii shule haina kiwanja hata kidogo, kama tunaweza ongezewa eka moja kwa hii shule, hii shule hii ilete mbele, hata nayo wanafunzi na wazazi wa hapa wazidi kujivunia hii shule. Na mimi najua ofisi yako Prime Cabinet Secretary, ikiwa utanikubali mimi nitakuja ili tusemezane zaidi mambo ya hapa. Hii primary school unaona hapa haina hata administration block, yaani hata haina ofisi ya headmaster kukaa ama head teacher. Tunaomba pia hii primary school, ingawaje kuna mikakati ambayo inaombwa, lakini pia mimi nikiongeza sauti yangu, Mheshimiwa Prime Cabinet Secretary, uangalie hilo neno ili tuende mbele. Mimi yale nimeongea kwa kiwango yangu ya MCA wa Manda Shivanga. Bashere mirembe. Muyanzi. Muyanzi wa kulola Prime Cabinet Secretary. Muyanzi wa kulola Mstahiki Governor. Muyanzi wa kulola Speaker Wetangula. Ese nababorakho eshindu shilala. Nababorakho eshindu shilala bashere enyo nende bandu be Manda Shivanga. Wakati Mheshimiwa Mstahiki Governor alikuwa hajaingia kwa hii kiti, kuna hii daraja hapa ilipigiwa siasa miaka mingi. Hii inaeleza watu wa Manda Shivanga. Watu walikuja wanasiasa wengi sana wakapigia siasa hapo. Mheshimiwa Governor, mlifunga pamoja na Kivishi, daraja iko hapo. Mheshimiwa, katika ile wazo lake na upendo wake watu wa Manda Shivanga, mkafunga na Kivishi, ameleta soko hapo. Na kuna mambo mengi ambayo Mheshimiwa Mstahiki Governor ako naye kwa pipeline. Hata watu wenyewe kama inyombe abantu ba Manda Shivanga. Paka orewo lusu ita, orewa mazi ita, orewe chumbi ita, lewa baswa ita, khoka mefu anga shilala ita. Lakini kama naona khole bidii khwikhale naye khamemo tsianga ofukombe fubili. Mimi bila kupita hapo nimeongea mengi, lakini hayo mengi ni kwa sababu khulekhulanga na mwakariena sikhulekhulanga. Basi